When we put into the gold in the shape, the sand form, so we put into the tumbler. If the capacity is up to 100 kilogram per batch. So we dissolve it, but the gold content is approximately 70 to the 80%. When dissolved under cementation in here, the gold minimum 3.9 gold you can get. So the basically is the chemical refining very. So this is the same. This is the filtration unit. Put it open. The same principle, because we reduce the process in here. So these chemicals in the automatically in this second tank. So automatically comes into the tank here. We precipitate all the gold and almost into gold. Through these pipes, it's connected to the cementation tank automatically. That means there's no, yes. Yes, gold solution. Yes, yes. This is the process now. So we will check the organic filtration. This is the resin unit, and continuously transfer the liquid to the resin unit, and we catch up if there is present. So the next step is the neutralization of the acid here. So it's all chemical reactions. So it's the melt the gold in here. So get into the buffer, like sand shape, very small. The aim is to reduce the process size, process time. That's why we have to make it easier when we the shapes into the small. So we were using the melter induction furnaces. We have another two tools. So it's the new working system in-house needs. So we one for gold, the second one is the silver. We melt. So we either pull into the anode or grain shape of gold for the last process. We have two atomizable granulation process, originally in here. All the two anode cooling dust particle. These four gold, when we put into the electrochemical refinery, and the second for silver, the same purpose for the silver in the electrochemical purity of gold and silver. And dissolve the impure gold, and all the pure gold deposit on the cathode. So finally, after the process, we get the 49 gold. We transfer all the gold to these pipes, cementation tanks, these tanks, yes. The channel. So it's a multi-solution filter, and we count automatically through the pipes. We have two plus capacity wastewater.
Hata mahala kuinoopeleka dhahabu kilo 1 20,000 dhahabu analiwa.
These process is a full automatic because starting from the automatic dosing in here. So we put the grain gold in here. So it's weighing automatically, and it's just 1 kilogram. The second piece is the solidification, and the third part is the Cool. Yes, it will be the amount of the assembly. So put onto the standard here. Yes. And this, yeah. And the second one is the number, is the serial number, automatically. So for 1 to 11 kilo balance of the gold.
Dhahabu na usalama ni mkali sana
Hongera sana mama Anastasia.
kwa silver na dhahabu, na tayari tunao wadau ambao wako tayari. Sisi tukishatengeneza tutawasaidia kufanya hiyo marketing na distribution. Kusafirisha nchi za nje, na tutaweka vijana sio chini ya 1000 na tutaleta watu watawatrain, lakini mikufu, kila kitu, kama vile ukienda Dubai kuna wale wholesaler, na sisi tutatengenezea hapa kwa kusafirisha nje. Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba la mwisho, naona umeiona hii. Hii inaelezea namna gani wachimbaji wetu wadogo wadogo walivyo na maana kwa GGR. Geita Gold Refinery inawaona wachimbaji wadogo wadogo ni watoto wake ambao inatakiwa kuwalea na kuwakuza kwenye misingi, kwenye uwezo na teknoloji ya kimataifa, kuachana na zile tabia za kizamani za uchimbaji wa dhahabu. Kwa hiyo sisi tumeamua kwamba tutawaletea mashine na tuta assemble na kumanufacture hapa Geita. Tutaweka hapo sehemu kumanufacture na kuassemble vifaa mbalimbali na chemical mbalimbali zitakazowasaidia wachimbaji wadogo wadogo. Mheshimiwa, kama unavyoona kwenye diagram hii, kupata kilo unakwenda step 14 na kutumia chemical zenye madhara. Sisi ni step zetu ni 4 tu ambazo wataweza kupata hiyo kilo moja. Kwa hiyo tunataka kubadilisha na kuweka historia katika nchi yetu kwamba GG Refinery inawapenda, inaonea huruma, inawathamini, inawahitaji wakue kwa kuwa na uzalishaji mkubwa zaidi ili sisi wote tuweze kunufaika kama nchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha eneo ninalo, kila kitu nimeandaa, lakini nataka serikali iweke msukumo kwa hili swala.
Sawa. Hilo tu wala usiwe na wasiwasi.
Asante sana.
Hilo Mheshimiwa Doto ana maelekezo ya kukulea wewe ili ulete uwekezaji wako kadiri unavyotaka wewe mwenyewe kwa tamu yako.
Ndio sasa. Ndio sasa. Asante sana. Ndio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiwanda hiki unachokiona kinamilikiwa na Mtanzania na pesa zilizotumika kujenga hiki ni za Watanzania.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiki kiwanda ni cha Watanzania wote. Sina ubia kwamba mtu ametoka Amerika, ametoka wapi akawekeza hapa. Pesa yote ni ya hapa hapa ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo hiki ni kiwanda chetu wenyewe.
Ndio. Hongera sana.
Mheshimiwa Waziri, tumetumia karibu bilioni 28 katika